Yake nitaenda kuzungumzia madhira ambayo tunayapata wananchi ambao tunazunguka mbuga ya Serengeti. Mheshimiwa Spika, wananchi wanaozunguka, Naibu Spika, wananchi wanaozunguka mbuga ya Serengeti na wanapatwa na madhira mbalimbali ikiwemo ya mauaji, kulemazwa, kutaifishiwa mifugo yao, mifugo yao kupigwa risasi na vitu vingine vingi. Wanawake wanabakwa wakienda kukusanya kuni kwenye hifadhi na mambo mengine mengi mengi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeandaa na nakala za evidence ambayo naenda kuyaongelea, ambayo naenda kurejea kwa machache yake tu. Machi 11 kule Serengeti, kitongoji cha Jerumani, kijiji cha Machochwe, askari wa Senapa wakiwa watano wakaenda nyumbani kwa ndugu yetu Julius Nyaisuka Muhono mwenye miaka 21 tu, saa 3:30 asubuhi wakafika pale kwa kumtuhumu kwamba alikuwa ameenda kuchunga hifadhini, wakataka kuswaga ng'ombe, na hili limekuwa likiendelea miaka yote wanazungumzia hapa. Wanaenda wanaswaga ng'ombe kutoka maeneo fulani wanapeleka hifadhini. Yule kijana alivyo resist wakampiga risasi na kumpakia na kuondoka naye. Na akapigia simu DC na wengine wakafika eneo la tukio askari. Huyu kijana mpaka tunavyoongea hajapatikana, aidha akiwa hai au amekufa, ili wamrudishe tuweze kumhifadhi kwa mila na desturi za Wakurya. Hilo limetukia Machi 21 mwaka huu. Lakini kuna tukio lingine lilitokea Agasti mwaka jana 2023, kijana Julius Mwita.
Na kwamba inasadikika tukio hilo. Wizara ya jambo hili, timu imekwenda uwandani kwenda kufuatilia jambo hili, na timu hii ilikuwa ni timu huru inayohusisha vyombo mbalimbali, independent institutions zilihusika kwenye kufanya uchunguzi wa jambo hili. Nini kilichobainika, Mheshimiwa Naibu Spika? Kilichobainika ni kwamba hakuna ushahidi wa wazi kwamba jambo hili lilihusisha askari wetu. Damu, matokeo yake yanasema hakuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba damu hizi ni za binadamu. Mheshimiwa Naibu Spika, linapokuja suala makini kweli kweli kwenye kushughulikia jambo hili. Niwaombe waheshimiwa wabunge wenzangu, linapokuja jambo la uhai wa Watanzania tuwe makini kwenye kutoa taarifa zake. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Bunge, nimeipa muda serikali kutoa maelezo vizuri ili wananchi waelewe taarifa ambazo zinaletwa bungeni zisiharibu jina ya serikali bila sababu yoyote. Na Mheshimiwa Matiko, unapokuwa unatoa taarifa kama hizi, wewe ni mzoefu, uwe na uthibitisho, uwe na vigezo ambavyo kauli zako zisije zikaleta sintofahamu, hata wewe mwenyewe vile vile ukaingia kwenye matatizo na wananchi wako katika maeneo yako. Na kurudishia dakika moja yako.
Unabishana na kiti sasa.
Mheshimiwa Naibu Spika, tunaongea kwa nia njema kabisa kuhakikisha serikali inasimamia uhai wa Watanzania. Ninachokiongea, kuna series ya event za mauaji kwenye hifadhi na hili likiwepo na evidence zipo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna tukio lingine pia lilitokea. Nimeelezea la huyu Muhono, nimeelezea la Juliasi, naelezea na kijana mwingine, wawili walikamatwa tarehe 12, tarehe 20 mwezi wa 12 2023 na askari hawa wa hifadhi wakawatocha, wakawa wamepeleka kuna mahali kuna mto inasemekana ndio wanapoulia watu wetu, wakataka kuwapiga risasi. Na hili nimeshamweleza katibu mkuu wa wizara, nimeshamweleza waziri husika. Walitaka kuwapiga risasi hao maaskari game walikuwa na watoto, watoto malaika ndio wameokoa wale vijana. Kijana yuko tayari kuongea na serikali, wafanye parade, wawatambue askari, waite familia zao. Watoto walikaliliwa, watoto wetu. Na wanasema hiyo eneo wanapiga risasi, wanaangua kuna mamba, mamba wanakula hao binadamu. Ukienda kwenye ile eneo kuna nguo nyingi. Waziri anajua, katibu mkuu wa wizara anajua, nimewapelekea. Sasa hivi ni miezi mitatu, no action, no nothing. Hatuwezi kukubali hii laana, mbuga kugeuka kuwa laana baada ya kuwa neema kwenye nchi yetu. Tukio lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, nimetaja ni matukio matatu kule, ninaorodha hapa watu waliouawa, mathalan sitawataja majina, lakini watu waliouawa katika kata Kiuhancha na Goronga kwa muda mfupi tu watu 11. Kata ya Nyanungu watu 6 wameuawa, majina yako hapa, myafanyie kazi na hatujarudishiwa ndugu zetu. We need them, tunahitaji kuwazika. Hata kama wameingia hifadhini, imeua kama jambazi, bring them tuwazike, ni ndugu zetu kwa mila za Wakurya. Waliopigwa risasi wakalemazwa, evidence zipo na hifadhi. Wengi tumesema ili mwaka 2013 nilikuwa mbunge hapa, ilitokea dhuluma hii hii, tukalalamika kwa kuna operation Tokomeza, ikaundwa tume teule ya kamati teule ya bunge, ikaenda ikagundua madudu zaidi ya mawaziri watano waliwajibika. Tunaongea sio kisiasa, tunaongea bitterly, mama na dhamira ya dhati, our people wanauawa. Msiweke mtani kabisa kwa watu, kwa maisha ya watu. Ni Tanzania pekee mwanadamu anafariki, watu wanatake easy, wanafanya siasa. It's only in Tanzania. Mimi ni mwanamke, mniulie mwanangu, nalia kila siku. Mama atafanya lotua, atafanya the Amazing Tanzania, nikilia laana inaenda. We never grow katika utalii. Tusolve haya mambo once and for all. Tutoe elimu, wananchi wasiingie kwenye hifadhi. Tufanye mpango wa ardhi, tutoe priority kwenye mbuga ili sasa muweze kutatua, wananchi wasivamie hifadhi. Pangeni Tanzania, tuna eneo kubwa sana. Why are you not acting? Give it the priority. Pangeni ardhi, watu wasiuawe. Hii haikubaliki kabisa. Hapo mtu unaongea, mtu analeta mdhaa.
Asante. Kengele ya pili.